Mateke mchokoo, na kwa sababu unapiga mateke mchokoo damu zinatoka, ni lazima utakufa haraka. Kupiga mateke mchokoo ni lazima utaumia mwenyewe. Matendo yoyote unayoyafanya ambayo ni kinyume na dhambi, unapiga mateke mti wenye miiba, miti yenye miiba, matokeo yake utaumia. Haleluya, haleluya. Umekatazwa na wazazi wako toka ukiwa mdogo kwamba dogo, tulia, tuliza boli, usiwe mwasherati, tuliza boli. Na wasichana wanaambiwa kabisa wavulana ni wabaya. Kakivunja ungo wanakaita pembeni, mama anakwambia mwanangu, usije ukaniaibisha, usije ukaniaibisha. Sasa ogopa wavulana, maana ukigusa tu umenata. Lakini unashangaa kabinti hakaelewi, kanaendelea macho yako juu juu, kanafanya anasa, kanafanya dhambi, kanatenda mambo mabaya, na mwisho wake inakuwa ni kuumia wewe mwenyewe. Kanapata mimba, mambo yameharibika, maisha yameharibika, masomo yameharibika, kamepiga mateke mchokoo na kameumia kenyewe. Na wako wengine wao wanakuwa wameshachumbiwa, na kwa kuchumbiwa wanapeana moyo. Kijamaa kinasema sasa mimi si ndo mume mtarajiwa, kwa hiyo sasa hakuna shida, tuonje tu, tuonje, wewe mimi nitakuoa, usiwe na wasiwasi baby, nitakuoa. Hawajaoana, lakini anasema kwa sababu tumekubaliana, tumekubaliana. Nataka nikuambie, kama una mchumba na unazini, wewe unapiga mateke mchokoo, kwa sababu chakula chochote mtu kabla hajala anakisifia vizuri, anakiita kwa majina mazuri, chips kuku, anaita mpaka vyuku, anaita msosi mmoja sijaula ule babangu pasa, kuna msosi ugali wa muhogo, yale anakusifia, anakupa majina mazuri, maana ni chakula. Lakini ukishakula kikaenda tumboni, kinapotoka, Waswahili wana kitendawili chake, wanasema tukutanapo ni marafiki, tuachanapo ni maadui. Kwamba kinapotoka kile kile kizuri kinapotoka, mtu hata haangalii, hata angalia na kazana tu, akimaliza hata haoni gogo lina rangi gani. Lakini alipokuwa anakula alikuwa anatamani, alikuwa anaona harufu nzuri. Ndivyo mlivyo mabinti, kabla mwanaume hajakujua, kabla hajakufahamu, atakufifia, atakwambia mrembo, my ceiling board, my carpet, mrembo wangu mzuri, oh, wewe ni dada wa kwangu, wewe ni mama. Yeye atakusifia vizuri. Sisi wahubiri wa media wakati mwingine tunapata changamoto, tunapokea simu nyingi, utazani kituo cha polisi. Unashangaa binti anapiga simu, mtumishi wa Mungu niombee, niombee mtumishi. Aha, nini mwanangu, niombee kwa sababu kulikuwa na kaka mmoja tulikuwa tumepanga maisha kabisa, na amenitolea na mali na amekuja kwa wazazi, leo ameniacha. Amekuacha? Namuuliza ulimpa? Nilimpa. Naambia hapo ndio ulipokosea, kwa sababu ukimpa ulikuwa chipsi, ukimpa unageuka unakuwa mavi, anaanza kuona huna thamani. Ni kawaida ya mwanaume akisha kulala na kudharau. Iko kwenye Biblia, maandiko anasema Amnon alipolala na Tamari alimchukia machukio makubwa sana. Ukimpa tu umekwenda na maji. Nakwambia ukweli binti yangu, maana mabinti ndio wenye shida. Unapiga mateke mchokoo, unaumia mwenyewe, unaanza unalialia, unalialia machozi mengi, lakini kumbe ni wewe mwenyewe ulimvulia nguo mapema. Usivue nguo, akisema tuonje, sema hizi sio karanga. Akisema usiponipa nitakuacha, sema bora uniache kama ulivyonikuta, Yesu atanipa mwingine. Sema amina, haleluya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Sema ni vigumu kwako, sisikii. Sema ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo.
KUUPIGA MATEKE MCHOKOO ni vigumu kwako binti, na wengine wanasalimika. Yamefanya uchafu machumba machumba, yanafanya machumba yanakuwa kachumbari, yanafanya uchafu uchafu, yanasalimika na kuja anafunga ndoa. Mimi ninacho kipimo cha kupima mandoa ya watu ambao wamezini kwenye uchumba. Ninacho. Mapasta mnapofunga ndoa nialikeni. Mandoa ambayo ya watu wamecheza, wamechezeana, yani hata honeymoon haihitajiki, maana ilishamaliza kila kitu. Mandoa kama hayo utafikiri msiba. Ukiona ndoa la Wakristo watu kama wana huzuni hivi, ujue hapa hakuna kitu. Sema amina, haleluya. Yaani watu wanaoana watu kama wanalia, hakuna furaha yoyote, ujue hapo kwisha habari yao. Unashangaa harusi ya mabinti waliojitunza, waliosema hakuna kugawa, vijana waliosema mpaka tukishabarikiwa, hiyo harusi.